Dozen Selection.
Mimi kwa jina naitwa Waziri Jitu almaarufu Jitu. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole, tawi mama, tawi maarufu, almaarufu tawi hilo linaitwa Mapangasha, Tandale kwa Mtogole.
Taarifa ya bodi ya ligi bila shaka utakuwa umeiona ama kuisikia.
Ndio.
Kwa upande wako wewe kama Jitu, wewe kama shabiki wa Yanga, wewe kama mwanachama wa Yanga, labda umeipokeaje?
Mimi nafikiri kwanza Watanzania waelewe chama chetu cha mpira Tanzania, of course miaka yote ni kwamba hatwendi na ratiba ya FIFA. Huwa tunapanga ratiba kutoka sisi Tanzania kama Tanzania, mwisho wa siku ratiba ya FIFA inakuja inapangua kalenda. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba mimi nawaambia tu wananchi wakae wakijua. Mashaka yangu mpaka sasa hivi ni kwamba sijaelewa kwanza hata hiyo tarehe 7 kama mpira wenyewe utachezwa, kwa sababu kwenye kalenda ya FIFA nakumbuka kwamba tuna mechi moja ya kimataifa baina ya Tanzania na Tunisia. Aidha mechi hii ichezwe tarehe 9, tarehe 11 au tarehe 13. Sasa hapa sijaelewa. Leo tunaambiwa mechi tarehe 7. Hiyo tarehe 7 yenyewe mwezi wa 11 mechi hiyo itakuwepo?
Labda wewe hauoni kama bodi ya ligi wametumia busara, kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi wa kimataifa ambao sasa hivi wamekwenda kuzitumikia timu zao za taifa, lakini hivyo hivyo kwa Simba, na kipindi kama hichi Yanga mmetoka kuachana na kocha wenu juzi tu, itakuwa ni muda mzuri wa nyie kuangalia ni kocha gani ambaye mnaweza mkamchukua kisha akaja akaindozi falsafa zake mpaka kufikia tarehe 7 mkawa mpo vizuri zaidi kwa ajili ya kumkabili mnyama.
Niwaambie wana Yanga, sisi hatuhofu kwamba eti kwa sababu Yanga haina kocha mzungu au kocha mweusi kutoka nje ya Tanzania. Yanga ina makocha wawili, Juma Mwambusi na msaidizi wake Saidi Maulidi SMG. Au makocha tosha kabisa. Ukiwapa timu ile wafundishe au hao wawili na Simba anakufa.
Juma Mwambusi yeye alikuwa kocha msaidizi, sasa hajatangazwa kuwa kama kocha mkuu.
Ukocha ubadiliki, nafasi za vyeo ndo vinabadilika. Naweza nikawa mimi leo Jitu nikawa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, mimi nikaondoka nikakuacha wewe ndugu yangu, ndugu mtangazaji, ukaja hapa kama mwananchi, una kadi, unapaswa kugombea, ukagombea na wewe pia ukawa mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hizi ni nafasi. Kwa hiyo kuwa kocha mkuu haina maana kwamba labda Juma Mwambusi ana elimu ya kufikia kwa yule pale, si kweli. Makocha wanatofautiana kozi tu, lakini mpira ni ule ule wanaokwenda kufundishwa ndani ya kozi zao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, mimi siofu au siamini kwamba eti labda Taifa Stars kuto kwenda kucheza nje ya nchi imetusababishia sisi Yanga au wananchi tuwaogope Simba kwenda kucheza tarehe 18. Ili swala si kweli.
Hauoni kwamba nyota wenu wengi wamekwenda kuzitumikia timu zao za taifa na huenda wakachelewa siku ya Oktoba 18, hivyo basi ingeathiri kikosi chenu kama ambavyo bodi ya ligi wao wamefikiria?
Kwani mimi labda niwaulize, au kabla sijajibu hili, Watanzania tunapaswa kuelewa tarehe 15 Azamu anacheza kama sikosei na Mwadui.
Ndio.
Kwani Azamu hana wachezaji wa kimataifa waliokwenda kucheza nje ya nchi?
Ndio. Anao.
Anao. Kalenda ipi iliyotumika Azamu ya kucheza mechi kwenda tarehe 15 kama Azamu ana wachezaji wa kimataifa ambao wamekwenda kutumikia timu zao za taifa? Leo Simba na Yanga kuna nini kifanyike kwamba watu waone kuna ugumu au kuna utata wa mechi hii kuchezwa?
Labda heshima na hadhi ya mechi yenyewe, dabi ya Kariakoo.
Sasa ukizungumzia dabi, maana kwamba tukubali kwamba TFF wanalenga mapato yao. Hawataki kwamba kutumia kanuni na sheria walizoziweka za mpira. Si ndo maana yake? Kwa sababu
TFF wanalenga mapato yao, lakini hii ni mechi ya wananchi, maana yake nyie ndio ambao mtakuwa wenyeji, kwa hiyo mapato mengi yatakuja kwenu. Huoni pia ni faida kwa upande wenu?
siamini kama mapato mengi yatakuja kwetu, kwa sababu mpaka leo hii wao wao ndo waliotuambia kwamba wenyewe ni mali, hawakai magetini kulinda mali, wanaolinda mali si wao. Sasa mimi nitaamini vipi kwamba kipato hicho kinachoingia tarehe 7 kinaingia ndani ya klabu ya Yanga?
Kwani katika mechi za Yanga, Yanga hainufaiki na mapato ya mlangoni?
Zamani alikuwa ananufaika, kwa sasa hivi nakueleza hainufaiki, kwa sababu mpaka leo hii hatujui Yanga juzi wameingiza kiasi gani, kama milioni 2, milioni 3, kwa sababu hakuna mtu wa Yanga anayekwenda kukaa pale kuhakiki kwamba leo nimeingiza milioni 1. Wanaoingiza wanaosema ni wao. Sasa utaamini vipi kwamba tarehe 7 Yanga wataingiza mamilioni ya pesa wakati sisi hatukai?
Sawa, huko kwenye masuala ya mapato nadhani ni hoja nyingine na viongozi wanaweza wakaliongelea hilo zaidi. Turudi huku sasa kwenye mabadiliko ya ratiba ya mchezo. Labda mwisho kabisa sasa, Wewe unaona kama wanayanga imewaharibia kitu chenu chochote kile katika mipango yenu ambayo mlikuwa mmeipanga hapo awali?
Mimi nilichoathirika kikubwa ni kwamba unajua mechi hii inachezwa tarehe 18. Nikimnukuu, ilipangwa ichezwe tarehe 18 mwezi wa 10, si ndivyo?
Ilipangwa ichezwe tarehe 18. Ndio.
Na ndio maana hata msemaji wao aliwaambia kwamba tarehe 8, tarehe 18, tarehe 28 kwetu sisi ni zahama. Amekumbuka kuna mtu mmoja enzi anacheza mpira, huyo mtu alikuwa balaa, ilikuwa tarehe hizo basi kila mwaka mwezi wa 5 ilikuwa tarehe 8 tumewaua. Umenielewa?
Ndio.
Mchezaji huyo huyo mmoja, mtangazaji anasema ni yule yule. Yaani inajirudia ile historia.
Mchezaji gani huyo?
Mimi labda ukimuuliza Haji Manara atasema, sasa nikisema mimi atasema kasema yeye jitu.
Tuambie. Wewe tuambie.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Saidi Swedi Skadi.
Sasa hivi yupo?
Hayupo.
Sasa kwa nini waogope wakati hayupo?
Historia hiyo imejirudia, ndio maana anakwambia Haji kwamba tarehe 8 Morrison kawapiga kidude. Kwa hiyo tarehe 18 mwezi wa 10 angetokea Morrison hayupo, lakini Tonombo yupo, Tuisila TK Master yupo, basi ingetokea zama tena nyingine.
Morrison pia hayupo.
Kwa hiyo tarehe hizi yule Haji akawakumbusha kwamba jamaa hizi kwetu hazitufai.
Mwisho wa siku mkiwa kama Yanga inabidi mkubaliane na mabadiliko ya ratiba sasa. Na ulikuwa na lipi la kuambia mashabiki na wanachama wenzako wa Yanga?
Mimi narudi kwenye chama cha mpira nchini kwamba je, wana uhakika mechi ya tarehe 7 itakuwepo? Kwa sababu kwenye kumbukumbu kalenda ya FIFA na kueleza tarehe 9 sisi tunatakiwa tuwe Tunisia. Sasa tarehe 7 mwezi wa 11 dabi kama unavyozungumza Simba na Yanga.
Ndio.
Je, mechi ya Simba na Yanga itabiriki? Mechi hii itakuwepo? Na maana hawa timu ya taifa wataondoka lini kwenda huko Tunisia mpaka mechi ichezwe tarehe 7? We huoni kwamba hapa kama kuna tatizo?
Na ikitokea labda ikasogezwa mbele tena, mtaathirika chochote? Kwa sababu kucheza ni lazima mcheze kabla ya mzunguko wa kwanza hujamalizika au kabla msimu hujaisha. Yaani ni lazima mtakutana.
Ndio.
Inaonekana kwamba mna hamu sana ya kukutana hivi karibuni.
Mimi nina hamu kwa sababu unajua uzuri wenyewe ni kwamba nahitaji mimi Simba nimgaragaze pale kwa Mkapa.
Unataka ulipe kisasi.
Nataka nibomoe nyumba ile. Sasa mwisho wa siku hasira zangu zitakuwa zimepungua. Unajua tena si watu wazima, ukimwonea huruma mtoto sana, mwisho wa siku anapotea, alafu zile tamba zinaongezeka. Sasa mimi nia yangu ni msulubu hapa hapa bado mapema, ili akija akijiuliza ajue mimi kumbe mdomo ndo unaniponza. Ushaelewa? Sasa ukinipeleka mara kesho, mara kesho kutwa, mara mtondogoo, hata ile jaziba yangu niliyokuwa nimeiweka ile ya kukutafuta kwa udi na uvumba inapungua. Na mimi nilikuwa namtafuta mapema huyu ili nimgaragaze, kwa sababu yeye alikuwa anasema mimi nashinda goli moja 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 moja. Ushanielewa vizuri eh? Sasa inawezekana labda baada ya kuona yule Simba mtoto kutoka pale Tanga kala tatu pale kwa Mkapa, labda ndio wameona kwamba hata ngoja tutangaze tarehe 8, tarehe 18, tarehe 28 kwetu sio nzuri, kwa sababu kaanza na tatu huyo Costi kala tatu.
Sawa sawa. Kwani Ndio.
Haya, na sisi kaka zake itakuwaje? Inawezekana Haji kaliona hilo.
Mimi nikushukuru sana na niwatakie maandalizi mema.
Ndio.
Nadhani siku ya Jumapili tutakuwepo Taifa pale kwa ajili ya kuisupport Taifa Stars.
Mimi niwaombe tu kwamba wananchi, yaliyopita si ndwele, kwamba Taifa Stars ndio sisi wa Tanzania, kama Yanga Afrika tunavyosema sisi ni wananchi. Twendeni tu Jumapili yote kwa yote tukawasapoti ndugu zetu. Kama mwalimu kakosea, viongozi wa TFF wamekosea kuhusu timu ya taifa, lakini ile timu sio ya Wallace Karia, ile timu ni ya kwetu sisi. Wallace Karia pale kaekwa kushika lile koti tu, kesho na kesho kutwa akiondoka na yeye pia anakuwa mwananchi kama kawaida, na maana pale anakuja rais wa mpira mtu mwingine. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga, yote kwa yote ni kwamba twendeni Jumapili tukaisapoti timu ya taifa, tukaisapoti timu yetu ili kuweza kuinusuru timu yetu tufike pale tunapopataka.
Shukrani sana mzee.
Asante.